Je, masiku bora ni yale ya Valentine Days, Valentine, siku ya wapendanao, siku ya wajinga? Kuna masiku na masiku na masiku. Je, hayo ndiyo bora kwetu au haya ambayo Mtume anatupa habari kwamba tuyatukuze na tuyatumie na iwe ni fursa bora kwetu sisi katika kufanya kila lililokuwa la kheri, kwa sababu siku hizi ni siku za kheri. Hakuna kitu ambacho kina thamani kwa mwanadamu isipokuwa ni wakati, wakati wake. Mpaka Mwenyezi Mungu anaapa. Hii inaonyesha kuwa masiku haya atakayeacha hakuyatumia basi atakuwa amepata hasara iliyokuwa kubwa. Lakini pia ni masiku bora kwa sababu ndani yake kuna yaumu Arafa, siku ambayo malaika huteremka, rehma ya Mungu huwa karibu na waja wake. Dua zote, ikiwa mtu ataomba dua kwa yakini, basi atakubaliwa dua yake. Yaumu Arafa. Lakini pia inaonyesha ubora wa masiku haya kwamba ndani yake kuna yaumun nahr, siku ya kuchinja, wa huwa yaumul idil adha, ambayo ni siku ya sikukuu ya Idi, tunaita sikukuu ya Idi kubwa, siku ya Idi ya kuchinja. Siku hii ameitukuza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo lazima tufahamu haya ni mambo tunayoendea katika masiku yanayokuja mbele yetu. Kuna yaumu Arafa, jiandae kisaikolojia, andika malengo yako, matakwa yako, dua zako, matarajio yako. Ikifika siku hiyo na wewe uwe ni katika hao ambao Mwenyezi Mungu atawakubalia dua zao, atawanyoshea mambo yao, yaumu Arafa. Lakini pia kuna siku ya Idi, siku ambayo tumehimizwa sana kwa kila mwenye uwezo wa kuchinja achinje ndani ya siku hiyo. Wanahru huwa dhabhun makhsus fi waqtin makhsus biniyati taqarrubi ila Allahi ta'ala. Huko kuchinja unachinja wanyama maalum ambao ni ngamia kwa mwenye uwezo wa ngamia, ng'ombe, lakini mbuzi pamoja na kondoo. Usije ukachukua kuku au ukachukua sungura, wote ni wanyama na ndege, ukaenda ukachinja ukasema umeipata hiyo fadhila ya uchinjaji, ukawa kama yule aliotia nia akaweka nadhiri kwa kumwambia, ewe Mungu, mimi nafuga mifugo yangu hii, ilikuwa ni mbuzi na jamii ya kondoo na wengine. Ikiwa nitafikia ewe Mwenyezi Mungu idadi ya hawa wanyama naowafuga 100, ikifikia 100 natoa mmoja. Hii ni nadhiri naiweka kwako. Mwenyezi Mungu akamkubalia hayo. Ameanza na mbuzi tuseme watano 10, akajikuta 100 imefika, akakumbuka nimeweka nadhiri mimi ya kuchinja mbuzi mmoja katika kila idadi ya 100. Sasa itakuwaje? Akafanya ubakhili. Mwanadamu hatosheki wala haridhiki. Akaona badala ya kuchinja yule mbuzi niloweka nadhiri, basi ninachukua kitu chingine naweka mahala pake. Kapata hasara huyo. Nini alichokifanya? Akaenda jangwani, akaenda akawinda. Huyu wanamuita adhab. Adhab ni kenge. Akaenda akamwinda yule, akamchinja, akatoa sadaka kenge badala ya mbuzi. Wakasema kadiman, huko zamani, baada ya tukio hili, kila ikifika muda ambao Mwenyezi Mungu anamzidishia, na Mungu alikuwa anamzidishia. Mwenyezi Mungu ni karimu, akamzidishia, inafika 200, inafika 300. Jamaa huyu hatoi hata mbuzi mmoja, anaenda anachukua kenge, anamtanguliza kama hadia aliyoitaka kumpa Mwenyezi Mungu. Idha stadu bughathan shayatuhu, mshairi akasema wanapo muinda kenge, shayatuhu, humchinja, fakana wafaa shaihimul qurui, Ikawa hiyo ndiyo kutekeleza ile nadhiri yao ya kutoa nani? Mbuzi. Sasa tusiwe mabakhili, tujue kwamba haya yote Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuturejeshea.